Shalom shalom, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Pastor Prisca Sigulu Mshigwa anazungumza. Tunaendelea na mwendelezo wa somo na leo tutaenda kusikia somo, tutakwenda kuzungumza neno la Mungu, nini cha kufanya unapokuwa umeokoka na kutoka kuwa mchanga na kuingia katika hali ya utu uzima. Kuna namna ambayo Mungu anakuamini hata kama ni wewe ni mzazi, tuseme una watoto watatu au una watoto watano. Kwa wale ambao wamepata neema ya kuzaa sana, una watoto 10 au 7. Sasa katika wale watoto, kila mtoto unajua umri wake na uwezo wake, kwamba huyu nikimtuma kitu fulani atafanya kwa usahihi, huyu nisipomtuma kitu, yaani unajua kila uwezo wa mtoto. Kwa hiyo ina maana faida mojawapo ambayo inakusaidia kwamba unapokuwa umeokoka ukawa na madhabahu na mchungaji kwa ajili ya kuendelea kujifunza masuala ya imani ili uweze kukua katika wokovu, inakusaidia kutoka kwenye ile hali ya uchanga kiroho na kukuingiza kuwa mtu mzima kiroho. Unapokuwa mtu mzima kiroho, inamaanisha pia kuna vitu ambavyo Mungu atakuamini kuweza kukupatia. Kwa sababu yawezekana kuna vitu umemuomba Mungu sana katika maisha yako. Kuna vitu umemuomba Mungu akaonekane juu ya maisha yako, lakini Mungu akikutazama maisha yako ya kiroho anakuona wewe ni mchanga. Anajua huyu nikimpatia hili jambo halitamfaa kwa sasa hivi. Unaweza ukachukulia mfano wa maisha yule mwana mpotevu katika Biblia. Alikuwa ni mtoto wa yule baba, ana kila kitu pale, lakini kwa sababu ya uchanga wa maisha yake ya kiroho akatamani apewe vitu vyake ili akaendelee kuwa na maisha yake. Ni kweli baba yake alimpatia, lakini maisha ya yule mtoto na mwisho wake haukuwa mzuri. Biblia inasema alipoondoka kule akaenda akatapanya zile mali, akala na nguruwe, maisha yakawa ni mabaya. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu baadaye alikuja kupata roho ya ufahamu wa kuweza kwenda kurudi kwa baba yake na kuweza kumuomba msamaha. Sasa kwa sababu Mungu yeye anatuwazia mema sana katika maisha yetu na anatupenda, anajua kabisa huyu kutokana na levo ya maisha yake ya kiroho kuwa mchanga, huyu kutokana na levo ya imani yake, yani huna ile msuri wa kuweza kuhimili hicho kitu ambacho Mungu ataweza kukupatia. Kwa kuna vitu unaweza kuwa ulimuomba Mungu na Mungu amesikia na amesikia kabisa, lakini kwa sababu umekataa, kwa sababu hujapata yale mafundisho ya awali, kwa sababu hujakaa chini ukatulia, ukakubali kufundishwa na kuelekezeka ili uweze kukua kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine cha imani, ili uweze kujenga ile misuli ya ndani ya kuweza kupokea jambo fulani. Kwa unakuta kuna vitu umemuomba Mungu, kuna vitu umemlilia Mungu, kuna vitu umejitoa kutoka kwa Mungu, lakini Mungu anajua kabisa huyu nikimpatia sasa hivi hii gari ataacha kuja kanisani. Kuna watu yawezekana baada ya kuoa au kuolewa, ukamwomba Mungu nipe mtoto, nifanye hivi, lakini Mungu hajakupatia kwa sababu anajua kabisa huyu nikimpatia tu mtoto, hii bidii ambayo anaifanya kuja ibada ataacha kuja ibada. Kwa Mungu anataka msogee mfike level fulani, ili Mungu atakapoanza kuwabariki kwa kuwapa uzao, yaani mtakuwa mna ule ufahamu kwamba hiki kitu ambacho Mungu ametupatia, ametupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo mtoto na vitu ambavyo tuko navyo havitatuzuia sisi kwenda kumwabudu Mungu. Nakumbuka katika maisha ya Ibrahim. Ibrahim alipompata Isaka, kuna vitu akaanza kudilai kwa Mungu mpaka Mungu alipomwambia kwamba nenda akamtoe huyo mtoto. Alipoona moyo wake ndipo Mungu akailisha kwa ajili ya kwenda kumtoa Isaka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa tunajichelewesha katika maisha yetu kwa sababu ya kutokukua kiroho, kwa sababu ya kutokukomaa kiroho. Na nikwambie kitu kimoja tu, majawabu au suluhisho haliko kwa wewe kukimbia kimbia. Yaani majawabu ya maombi yako yako mikononi mwako. Ni wewe kutulia, kujua baba yangu wa kiroho ni nani, mchungaji wangu ni nani. Tulia pale, akufundishe, akuelekeze. Sasa utakapokuwa kiroho utajua namna jinsi ya kuweza kuingia na jinsi ya kuweza kutoka mbele za Bwana. Kuna vitu utafunga, kuna vitu utaomba na Mungu atakujibu, na wala utashindwa mpaka kuamini kwamba mimi ndo yule mwaka jana, mimi ndo yule sijui wa juzi, kwa sababu umekuwa kiroho na Mungu anakuona umekuwa kwa ni vizuri zaidi. Anakuamini, Mungu anakuamini kukupatia baadhi ya vitu vingine. Swali linakuja kwamba mtu anapaswa kuokoka lini? Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Warumi 3 na sura ya 11, unapaswa kuamua kuokoka sasa. Unapaswa kuamua kumpa Bwana Yesu maisha yako sasa. Wokovu sio kuacha dhambi na kuja kwa Bwana Yesu. Nimesoma kwenye kile kitabu cha Mathayo, njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yaani nakwambia kwa Yesu unakuja kama ulivyo na mizigo yako. Ukishafika kwake, ukishamwamini, ukishaokoka, ukishamkiri kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakwambia hivi, kwa Mungu hakuna jambo gumu linaloshindikana. Kuna watu walikuwa wabaya kuliko wewe, kuna watu walikuwa waharibifu kuliko wewe, lakini unapoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, unapoamua kuokoka, nachokwambia hivi, Mungu anakusamehe, akumbuki dhambi zako, hakumbuki hata kama jana ulifanya nini. Yeye Mungu ni Mungu wa huruma, yeye Mungu ni Mungu wa upendo. Ndio maana alimtoa Yesu msalabani kwa ajili yako, afe, azikwe, ateseke, asulubiwe.